Habari yako ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Ukombozi Halisi TV. Ni wasaa mwingine tena niko na majirani wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Nimesikia wakiwa wananong'onezana peke yao, wanaongea wanasemezana chini chini kwamba alikufuata wewe, na mimi alinifuata, alikuwa anakuambia nini? Basi nikataka nijue kwa undani, kwa sababu wakawa wanasema kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye hawajasema jina lake na hawajataka na mimi nimseme, na mimi nimesema sio shida tu, hata tukihifadhi jina lake, kwamba aliwafuata mmoja mmoja, akawa anataka awape chochote waweze kutoa ushahidi wa uongo juu ya kanisa hili la Kikosi Kazi cha Injili na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini kitu kimoja ambacho nimekipenda kwao, wamekataa, hawajakubali. Wamesema hapana. Sasa nitataka nijue kwa mmoja mmoja kwa nini ameweza kukataa. Labda nianze na wewe mama. Kwa nini umekataa kutoa ushahidi wa uongo? Umepewa chochote? Hawajakwambia tu bure, wakakuahidi kuna zawadi watakupa na vitu kadha wa kadha. Kwa nini umeweza kukataa kama wewe mama? Karibu uweze kuongea.
Nimekataa kwa sababu kwanza kabisa mimi kunifundisha kusema uongo siwezi. Kwa nini niseme uongo? Hili kanisa mimi limenisaidia.
Ndio.
Limenisaidia sana.
Sawa.
Tulikuwa na matatizo mbalimbali. Limenisaidia.
Safi.
Lakini pia kulikuwa na vibaka wanasumbua sumbua katika mtaa wetu. Lakini hawa watu hawalali, wanaombaomba saa zote.
Aha.
Na kwa sababu wanaomba saa zote, ukipiga kelele tu tayari vibaka wameshakimbia, hawa watu wameshakuja kutusaidia.
Sawa.
Sio hivyo tu, sisi tukikosa maji tunachota hapa.
Ndio.
Tena tunachota bure. Simu zetu tunachaji bure. Nawezaje kusema uongo juu ya mtu ambaye anafanya mambo ya haki? Ndicho kilichonifanya kwamba mimi nikatae.
Safi sana.
Na isitoshe kama mtu mzima huwezi kunilazimisha kusema uongo.
Nimekuelewa sana mama. Ya kweli nakuwa ni mtu mzima na maneno yako ni ya point, itabidi wadogo wadogo wajifunze kwako.
Ndio.
Nije kwa mama hapa, jirani yangu hapa. Sijajua mama wewe kama wewe ni nini, kwa sababu ni vigumu sana kusimama na kanisa ukiona wakati wanaopitia kanisa la Mungu, alafu wewe ukaweza kusimama, sio mshirika wao, lakini ukasema hapana, mimi siwezi kusema uongo, labda nisikusemee sana, uweze kusema wewe kama wewe. Ni kwa nini mama haujaweza kukubali kufanya hivyo?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa mimi sikuweza kukubaliana nao.
Ndio.
Kwa sababu wananifundisha, wananishinikiza mimi niseme maneno ya uongo kwa nini? Wakati mimi ukweli naujua.
Ndio.
Ya kwamba hili kanisa kihalisia kabisa limetusaidia.
Sawa.
Kuna vijana wetu ambao walikuwa waovu kweli kweli. Wavuta mabangi, vibaka, walevi, wezi.
Ndio.
Unaona, wamesaidika na hili kanisa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafurahia ukombozi huo, huo wokovu wa hao, huo usalama wao vijana ni usalama kwetu sisi wazazi.
Ndio Ndio. Ndio, ni kweli.
Tunafurahia wazazi.
Ni kweli.
Tulikuwa tunalia wazazi, mwanao akiharibika akifikia hatua mbaya kama hiyo, utafurahi? Hata kama si wa kwako, wa mwenzio.
Ndio.
Utafurahia?
Huwezi kufurahia.
Mtoto wa mwenzio ni wako.
Kabisa.
Basi kwa hiyo sisi kwa kweli tulipingana naye kabisa kiongozi, japo hatuwezi kumtaja jina.
Ndio. Sawa, sio.
Hatuwezi kumtaja jina.
Mwache tu.
Tulikataa.
Ndio.
Tulikataa matakwa yake. Kwa hiyo sisi tunafurahia kanisa ili uwepo wake.
Sawa.
Kabisa yani.
Amina. Safi sana. Mama yangu hapa naona baridi, haujazoea kukaa huku kwenye baridi, ndio maana umetia huruma kidogo.
Ni kweli.
Lakini nadhani pamoja na kuwa na baridi, nadhani unaweza kuzungumza chochote mama, si eti?
Ni kweli.
Ehe, wewe kwa nini umekataa kutoa ushahidi wa uongo juu ya kanisa la Kikosi Kazi? Na navyokuona sio kwamba uchumi wako uko juu sana. Lakini hivyo hivyo na uchumi wako ukakataa kupewa hela yoyote ili utoe ushahidi wa uongo. Ni nini ambacho kimekaa kwenye moyo wako mpaka ukakataa kufanya hivyo mama? Karibu tupe hiyo siri, ni nini?
Mahali hapa kutembelea. Mimi namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Nilikataa kufuatana na umri wangu nilionao.
Ndio.
Kwanza kusema tu uongo. Uongo wa kusema nianze kumsemea mtumishi kwa ajili ya kitu chochote walichoshika.
Mama Njoo hapa mama,
Nikaogopa. Nikaogopa. Kasema mama, sema, eleza, utapata chochote. Nikasema hapana.
Ukakataa.
Mwanangu alikuwa na kichaa sana. Alienda kuponea mahali pale na ni mzima. Akiingia kwenye shuhuda zake utapenda.
Njoo simama hapa mama, kamera ichukue vizuri.
Uokovu alionao, uokovu alionao utapenda. Kwa hiyo ndio maana nikakataa.
Safi sana.
Kajaribu kuning'ang'aniza, nikasema hapana.
Ukasema hapana.
Mungu wa mbinguni atanilani kupitia yule mwanangu alikuwa na kichaa yuko pale.
Ndio.
Hata ningesema tuende, hata wewe utatamani kumbeba kumpeleka nyumbani kwako.
Safi sana.
Kwa matunzo tu, kwa ibada tu za pale. Hili hata mitaani humu tulikuwa hatulali usiku.
Ndio.
Hatulali. Hatulali. Kutukabakaba. Kutukabakaba.
Ndio.
Ukifanya vishughuli ya viendi. Lakini katika ibada hii maeneo haya imetukomboa sana.
Ndio.
Imetukomboa, tunalala salama na tunaamka salama. Ile michawi ilikuwa inawanga usiku, hapana. Mimi nasema hapana.
Safi sana.
Baba, mama tunashukuru kwa kutembelea na kwa kutushitua mahali hapa.
Ndio, ndio.
Hapana. Wangetuachia mtumishi.
Wawaache wasiendelee kumsumbua mtumishi.
Kabisa, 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 kabisa.
Anawasaidia kumbe.
Kuna mtoto wa dada yangu alikuwa na kifafa, anaanguka anaanguka.
Ndio.
Lakini nenda pale.
Amesaidika?
Shambini. Amesaidika kabisa, ni mzima. Anatembea mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe walikuwa wanakufuata, walikuwa hawajui kwamba kuna faida umezipata kwa kanisa hili.
Walikuwa
Walivyoona nyie hamsali hapa wakajua mtaweza kuwasaliti au hamna chochote ambacho mnakiona.
Hatuwezi kusema uongo.
Basi nyie kama watu wazima mnasemaje kwa huyo mtu ambaye anatafuta shuhuda za uongo ili kumsumbua mtu wa Mungu? Kama watu wazima mnasemaje? Mtu kama mnamshaurije mtu kama huyu?
Tunamshauri aache kabisa, kwa sababu kumsumbua mtu wa Mungu ni kutafuta laana kutoka kwa Mungu.
Mtu mwenye haki.
Mwenye haki
Asimguse.
Ndio.
Hapana, asimguse.
Atapigwa na Mungu.
Akatafute kwingine tu. Atafute kwingine. Amtafute mwingine.
Asipite chini chini kusema niwape chochote. Hapana, atumie tu hekima
Hapana.
Ndio.
ya kuuliza na kupita. Lakini ya kusema nikupe chochote ile yule mtumishi yule angamie.
Hapana, hapana.
Hapana, ataumia yeye.
Ndio.
Atumie tu kupeleleza kimya kimya na kuondoka, asitumie kusema nikupe chochote.
Ili useme uongo.
Na asipeleleze kwa uovu, kwa sababu mtu huyu yuko wazi na hana uovu wao wowote.
Ndio.
Tena akiweza aje tu aabudu hapa, ajifanye kama anaabudu, ataona ukweli, hatimaye hata yeye mwenyewe anaweza akajikuta.
Yuko wazi. Aje tu. Ukweli.
Ndio maana nimesikia kwenye maneno yenu ya kwanza kama majirani kwamba mnakujaga na nyewe kufanya fanya ibada mara moja mara moja.
Mara moja moja.
Hamsikii chochote kibaya.
Tunamshauri hata yeye aje.
Na yeye aje mara moja mara moja, aje aone ukweli, asije kupeleleza, asiwaulize watu.
Atauona ukweli, Atauona ukweli. Asiulize ulize.
Awaulize watu ambao hawajui chochote.
Nyie mkija kama jirani hamfukuzi kwa sababu sio washirika wa kanisa hili. Hawafukuzi? Mnaingia mnafanya ibada kabisa. Kikiwepo chakula mnakula.
Tunakula, watoto wetu wanakula.
Maji tunachota hapa. Maji tunachota na
Hapo
simu
simu tunachaji.
Maji hapo.
Aisee yenyewe majirani.
Yaani huyu ni mkombozi kweli kweli.
Mkombozi wa Mungu wetu.
Mkombozi.
Ndio. Basi majirani ni washukuru sana.
Na hata ukiangalia neno la Mungu nasema usiseme uongo juu ya kweli ya Mungu.
Ndio, ndio.
Usimsemee mtu ambaye ni mkweli ukamnenea uongo.
Ndio.
Utapata laana.
Ndio. Basi niwashukuru sana ndugu wakina mama na wakina bibi kwa kunisikiliza na kwa kutumia muda wenu.
Asante. Nashukuru kwa Tunashukuru kwa kutembelea, kwa kupita maeneo haya.
Ndio.
Tumepata changamoto kidogo, umetuhoji.
Ndio.
Umetuhoji.
Ndio.
Tunashukuru sana mama.
Na sisi tumetoa mzigo.
Safi sana.
Waendelee pia na wao
Tumetoa mzigo moyoni kabisa, mtu anakulazimisha.
Useme uongo. Basi mimi nawashukuru sana.
Tumetoa mzigo.
Basi ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, kama ulivyoona hapa nilikuwa na mama zangu hapa, majirani wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, wakiwa wanajaribu kusema maumivu wanayoyapata kwa sababu ya changamoto za kanisa la Kikosi Kazi pamoja na mchungaji wao. Basi nisiongee sana, nadhani kama watakuwepo wengine nitaendelea kuwaoji kutaka kujua kwa undani zaidi, kwa sababu wanalalamika, wanasema kuna kiongozi ila hawajataka kumtaja, na mimi sitaka niwasumbue kwamba kuna kiongozi amewafuata na amewafuata wengi, anapita pita ili kupata taarifa za uongo na kuwapa chochote, wakatoa ushahidi wa uongo juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Maneno ya mwisho kwa hawa watu wa Mungu, wamesema kwamba mtu huyo wanamuonya asiendelee tena kutoa taarifa za uongo. Mimi nishie hapo. Jina langu ni S Square RG, yani Sincerity, Scientificism and Respective Girl kutoka Ukombozi Halisi TV. Nikutakia wakati mwema ndugu mtazamaji, ninakushukuru.
Amen.